Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea point ambayo ni muhimu sana. Tunaongelea kutiwa alama au kuvalishwa vazi, na tukiongea tu kama hivyo unaweza ukawaza kutiwa alama gani au kuvalishwa vazi gani, lakini tunaongelea spiritually. Rebecca anaweza akausoma mstari mzuri ambao unaonyesha Kaini yeye alitiwa alama gani. Hebu Rebecca usome huo mstari ili watu wapate picha tunaongelea nini hasa.
Mstari unapatikana katika kitabu cha Mwanzo mstari wa 10 kuanzia mstari wa 11. Tunajua stori ilivyoanza kwamba Kaini alimuua ndugu yake baada ya kumwonea wivu. Neno la Mungu linasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uovu wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Mm-hmm. Umeona hapo, yeye Kaini baada ya kurealize, nafikiri sasa alivyokuwa amepigwa ile, kwa sababu mwanzo alikuwa anaongea mbovu, hata alipokuwa anaambiwa ndugu yako yuko wapi alijibu blue.
Mm.
Kwani umenifanya mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu eh?
Blue Jamani,
Lakini alipoona sasa, ehe, adhabu imekuwa adhabu, akapigwa sasa kibano cha sawasawa, kastuka, ndio oh, akaomba, naona akaweka po.
kibano inabidi aongee vizuri, kaweka akili, akatia akili.
Huko akatia akili ehe, kwamba oh, jamani, hebu hapana, mbona sasa ya adhabu imekuwa kubwa mno.
Mm, mm.
Umeona? Lakini hapo tunaangalia kama Kaini ambaye alifanya dhambi kubwa ya kumuua ndugu yake kwa sababu ya wivu, akawekewa alama kwa kusaidiwa, kwa sababu ni kweli angetembea au angetoka angeuawa. Ndivyo ilivyokuwa kama sheria zao. Mungu akaweka ile kwamba kila mtu akiona ile anajua hapa bosi mkuu ambaye ni Mungu
Huyu si wa kuua, ana ulinzi.
ana ulinzi kwamba hapa hapana.
Mm, mm,
Kwa hiyo na mimi naamini kwamba hata sisi ambao tunamwamini Mungu, unajua Rebecca, unajua kuna naamini kwamba kuna alama ambazo tunazo sisi tunaweza tusizijue, lakini wapo wengine ambao kama ni maadui zetu ambao wangeweza kutuona tu wakataka kutuua, wakataka kutufanyia kibaya kutokana na kile kitu tulichonacho ambacho Mungu amekiweka, ndio kama ile usimguse, touch not my anointed one,
mm, mm. Mine anointing. Hiyo Joy ni sawa, kwa sababu kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 4 unasema hivi, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
my anointed. Mm,
Ndio maana watu ule wa upande wa pili wanasemaga saa nyingine wanaweza kumwona mtu aliyeokoka kama ana kitu hivi akiwa anatembea barabarani.
taji umevishwa. Yeah,
Tatizo wengi hizi taji zetu tunaziharibu kwa dhambi, na ndio maana tunaambiwa hivi vitu uombe vile vitu visivyo.
yeah.
Kuna ile sala inasema hivi nini, ukimbie uovu, kwa sababu uovu unaweza ukaifanya ile taji yako isiwe inaonekana, ukaweza kuwa ule ulinzi kama unaondolewa, kama ambavyo Kaini alikuwa nao, si ndio? Mm. Kwa hiyo in positive sense kuna alama ambazo Mungu anaweza akatuwekea au Mungu ambazo ametuwekea ambazo ni nzuri.
Mm. Okay. Au akakuvisha kitu kama hapo uliposoma kwamba mtu anavishwa crown.
Mm.
Yeah?
Yes. Mm.
Sasa tukirudi kweli kwenye pointi yetu, hivi kweli Rebecca, hata wewe nafikiri sijui utakuwa umeshakutana na mtu kama huyu. Sisi tulikuwa tuna mtu mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi. Huyo dada alikuwa mpole sana, wala alikuwa hagombani na mtu, wala alikuwa na makelele wala nini nini, lakini alikuwa ni kama hayuko accepted tu pale kazini.
Mm.
Yaani ilikuwa kila bosi akija yuko tu ah, why is she here? Kwa nini yuko hapa? Nini nini nini? Sasa mnashangaa amefanya nini? Na kila kitu, hata kama mtu akija na ile ofa ya kusema kwamba jamani, nataka kuwafundisheni kitu au system mpya, wanamruka. Nikawa najiuliza kuna nini? Ile kwa sababu wengi tumezoea kusema tu ah, labda kuna generational curses zinamfuatilia, lakini kutokana na huu mstari, na ndio maana tunaambiwa tuyachunguze maandiko. Tunaposoma maneno ya Mungu, kuna vitu unakuta unajifunza, na sasa ukishajifunza kama hivyo, tumejua kwamba kumbe unaweza ukakuta una mark ambayo ni mbaya au kuna mark ambayo ni nzuri.
Mm-hmm.
Unaona? Kwa hiyo Kaini kwa pale aliwekewa maki ya kumlinda ambayo ilikuwa ni kama ulinzi, ilikuwa ni maki nzuri, watu wakimwona wasimuue. Lakini mimi na wewe leo tunajua tuna maki gani? Kwa sababu ndio hilo unaweza ukashangaa umefika sehemu unaongea kitu kile kile, unaongea kabisa sasa, jamani leo tusifanye hivi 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 hivi.
Yes.
Watu wanakasirika, kwa nini ameongea hivi? Anakuja mwingine, jamani, naomba leo tusifanye hivi hivi. Oh, okay, yeah.
Unasikia?
Sasa unajiuliza, kwani mimi nilisema nini na huyu amesema nini? Kumbe wale wanachokisikia au wanachokiona ni kingine.
Hukubaliki.
Yaani wewe unaweza hata ukashangaa hukubaliki, kuna kitu kipo. Na mimi nasema Rebecca, kwa sababu hii channel yetu sio kama tunavyosema watu watasema kwa nini labda tunajiongelea au nini. Hatujiongelei kwa ubaya, tunaongelea reality ambayo Mungu ametusaidia. Hebu na wewe toa testimony yako ya what was happening kabla hatujaomba, kila ulichokuwa unaongea.
Kabla hatujaanzaga maombi zamani, nilikuwa na family members ya nikiongea kitu hata watoto tu wanakuambia mama unanikaripia, umeongea, alafu watoto wa huku si unajua wanaga nani, mom, don't, why are you shouting at me, you understand? And you're like, oh, I'm not shouting. Basi tukawa siku hiyo tumeongea na Joy, Mungu akatufunulia hiyo, akasema hapa shetani kabadilisha sauti, twende tuombe. Tukaomba Bwana. Kwa shetani ana mbinu nyingi. Shetani yeye si copy and cut.
Nyingi.
Yaani yeye Mungu anachokifanya, Mungu alichokiumba kwa uzuri, yeye anakibadilisha kiwe kwa ubaya. Kwa unaweza ukajikuta mtu kama hivyo Joy anavyosema, unaongea, unatoa mawazo yako hayakubaliki. Akiongea mwingine kile kile, au na migomvi mingi, mimi naamini ya watu baba na mama mingi. Shetani anabadilisha tu masauti yenu. Unakuta wewe umeongea hivi, mume wako kaongea hivi, unakasirika, kwa nini umenikaripia?
Anabadilisha mingi.
Au kwa nini umesema hivi?
Yaani unaweza Ya, labda unaweza ukakuta kwamba hata mtu hajui nini kinaendelea. Ndio kama hivyo sasa, unaona eh? Mwingine unaweza kukuta shetani amemark, amekumark ili familia yako ikuchukie. Umeona? Kuna dada mmoja naye alinisimulia, ndio sasa hivi naanza kuwaza kwamba Maybe this was the, yani maybe that was this one what we know now.
Kukumbuka.
I wish ningekuwa nimerealize na hivi kama before ningemwambia. Alinisimulia hivi, aliniambia Joy, mimi bwana na wadogo zangu, alafu sisi tumetoka kwenye familia kubwa kwa sababu baba yetu alikuwa na wake watatu sijui wawili, na kote tulikuwa tuna nini. Anasema lakini mimi ndio nilikuwa mkubwa, mimi ndio nimewaangalia, mimi ndio nimefanya chochote, yaani hata ilikuwa kama ni shule, mimi ndio nilikuwa nawalipia, lakini wote wanakuwa yani mimi nakuwa mbaya kwao. Unaona, nikipata shida au mtoto wangu akipata shida, hakuna anayesaidia.
Jali.
Umeona? Na kila nikiongea, yani it's like everything I did, it was go, yani it was gone in the drain. Kwa hiyo kwa yeye alivyokuwa ananiambia, yeye alikuwa anaongea kidogo vibaya. Alikuwa anasema nimeamua sasa hivi sisaidii ndugu. Sasa that was a bad motive, kwa sababu hata nikifanya kila ninayemsaidia ndio anakuwa mbaya kwangu. Umeona? Hapo shetani sasa ametumia ile alama aliyomweka ili kuharibu hata baraka ambazo alizifanya.
Angeweza kupata kwa kusaidia.
Umeona? Au hata zile ambazo alikuwa ameshazipata before, kwa sababu tatizo ni kwamba number one ni what you did was good, lakini kwa vile shetani amekuja amekumark, wao wanaona kwamba kwa nini wanaona ni kibaya eh? Au wanakutafutia au chochote out of the goodness you are doing, hawaoni good, wanaona kibaya. Kwa hiyo mi nasema shetani alikuwa amemark, ambapo mara nyingine hata sisi tunaweza tukakuta situations zinakwenda zina change, lakini if you don't know you won't know. Umeona? Ni sawa na msichana mmoja naye alikuwa ananiambia akasema, jamani, mimi nashangaa kote nikiwa niko shule, niko kazini, niko kwa ndugu, niko kwenye kwa marafiki, yani naona napendeka, niko very okay na kila mtu anataka kuwa close na mimi. Nikirudi nyumbani mwangu, anasema kwanzia watoto wangu niliowazaa, mume wangu, wote unaona kama wana nikimbia, yani naonekana kama mbaya.
Hawamjali.
Anasema naonekana mpiga kelele, lakini kumbe alikuwa hata akiongea tu hivi, he, jamani, hamjawasha hiki, Watu wanaona kama mama makelele, wanaona kama mama makelele amesha nini, ameshaingia, yaani wanaona kama una shout.
Watu wanasikia wanasikia ameshaingia.
Kwa hiyo watoto wanakuwa wakawa hawampendi, lakini unaona ni shetani. Shetani kwa sababu yeye ni mvurugaji, na ndio maana kinaweza kikaja kitu, na mimi nimejifunza kwamba siku zote hata kwenye watu wawili mnavyoongea, unajua tunaweza tukawa tunaongea kama hivi, mimi na wewe tunaongea sasa hivi, eh? Tukasema okay, labda tumseme one of our friend, yeah? Tukimsema wote tunaweza tukamsema vibaya au wote tunaweza tukamsema vizuri, lakini inaweza ikawa pointi moja tu ambayo labda hujaielewa au wewe umeiperceive in a different way, ukaichukua ile maybe kwa sababu unataka wewe uwe close na yule mtu au kwa sababu zingine tu, shetani tu kutaka kuharibu. Unajua mtu akaanza kusemaje, jamani, Joy alisema hivi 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 hivi. Na kibaya sasa, shetani waga amruhusu yule mtu mwingine kutumia wisdom kumuuliza, na wewe ulisema nini, au mlianzaje, au ilikuwaje mpaka hii ikafika. Waga havifiki huko ujue, lakini ninachoamini the big thing ni kitu ambacho mtu anakuwa amewekewa. Sasa unakuja kukuta hiyo inaenda too far mpaka kwenye nini, kwenye mafanikio. Yani hapo hapo ulipopasoma pa Kaini, eh?
Yeah.
Unaona Kaini alivyolalamika, alimwambia Mungu, nitakuwa mtu wa ehe, kwamba Mungu nitakuwa tu mtu wa kuzurula, sintaweza kufanya chochote.
Aliomba, yani ile ni kuomba.
Kwa kumbe tunaona kuna wengine ambao wamekuwa wameshawekewa alama mbaya ambao hata aende ahangaike, jamani, mnashangaa mtu anafanya kazi, mtu ana nini nini, lakini they've got nothing to show.
Nothing to show off, yeah.
Unaona? Sasa unajiuliza yule kwa nini? Kwa nini huyu iwe hivi? Kwa nini huyu iwe hivi? Kwa nini wengine iwe hivi? Kumbe shetani anaweza akawa amekunini, amekubandikia mark ambayo ukienda kazini upendwi.
Amekuingia. Lakini sema sisi ambao tumeokoka au tunaomjua Mungu vile vile, kuna mstari mwingine huwa naupendaga ambao ni Isaya ya 61. Kwenye Isaya 61 nitasoma tu mstari wa kwanza mpaka wa tatu, eh? Inajielezea vizuri. Inasema, Roho ya Bwana juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa, umeona? Vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kumbe Bwana, umeona opposite, kuna vazi la sifa na kuna vazi la maombolezo. Kwa hiyo saa nyingine mtu unaweza kuwa unapita mahali pagumu, hujui wewe kila kitu, hii dunia hii, kumbe kuna vazi la maombolezo ambalo umevalishwa, ambalo ni mpaka Roho wa Bwana aje aachiliwe kwako kuja kulivua lile vazi, akupe vazi la sifa.
Umewekewa.
Ndio pale sasa unamkuta mtu unabadilika. Kwa hiyo ni kweli kwamba saa nyingine kuna mambo tunaweza tunayaona magumu, tunaomba hatuombi, tunaomba hatusikiwi, kwa sababu hatuombi sawasawa kuomba kile kitu kivuliwe ndani yetu, kama Kaini alivyoomba ile alama ya mwanzo itolewe, awekewe alama ya ulinzi.
Exactly. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema kwa anayetusikiliza, hebu jaribu kurudi nyuma, angalia maisha yako, kwa sababu kwa wengine alishatokea.
Yeah.
Umeona? Mimi hata kwangu ilishatokea. Kuna mtu tu, kuna kipindi ilifikia, ilikuwa kwamba hata nisiyemjua atakwambia, oh, I think wewe unaonekana mtu mzuri sana. Simjui, sijaongea naye, hana sifa yoyote, lakini labda tumeangaliana tu nika smile, au amedondosha kitu nikaokota tu nikampa, akakusifa, oh, she's a good girl, oh, nini nini nini, kila unakopita kuona vizuri. Baadaye ghafla unashangaa tena kile kile ambacho kuna kifanya una nani kwa mtu mwingine inaonekana kama why did you even do that, kwani nimekuomba au ni shetani naye anapenda kutaka kuharibu, ndio kama hivyo kutaka kuswitch kwamba kama Mungu amekupa kitu, vazi au alama ambayo ni yes, yeye anataka kuletea maombolezo tena.
Furaha akupe maombolezo.
Tunayakatana, tunafuta kama tuna hizo alama zozote au kuna alama zozote ambazo shetani anajaribu kutaka kutuwekea au kuwekea watu wa Mungu, kwa jina la Yesu tunazifuta na kuziondoa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kikubwa ni kufika sehemu Na kukataa kwa kuomba, kwa kumwambia Mungu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa jina la Yesu, na kulivua kama ni crown ambayo ni crown ya mateso.
Vua ili vazi, vua ili vazi. Ya, ya kuna crown ya mateso.
Unajua, kwa sababu ukiwa ni crown ya mateso unashangaa mateso hayaishi, ikitoka kesi hii inaingia hii.
Yeah.
Hivi hujawahi kuona nani, Rebecca? Kuna kipindi unakuta yani umemaliza kasheshe hii, bado hujapumzika, inatokea kasheshe kubwa zaidi.
Nimeshaona, nimesha.
Kabla nyingine haijaisha, inatokea nyingine, inatokea nyingine.
Nyingine mpaka unasema nitapumzika saa ngapi?
Kumbe shetani naye anaweza kumbe shetani naye anaweza akawa amekuchora alama ambayo kila unakofika hueleweki, kila unachoongea. Hujaonaga wale watu ambao wanasema mimi najua wanipendi tu, wewe hawakupendi kwa nini?
Alafu Joy, umeizungumza hiyo, unajua nimekumbuka nini? Umeshaonaga mtu akili hata ameolewa hata ndoa tano zote anapigwa na mme wake. Kwa sababu gani? Ameshawekwa alama yeye ni wa kupigwa. Yaani ndio watu wanasemaga sijui mtu anaweza kuwa ni tabia yake, but sometimes it's not.
Yani sio,
Haiwezekani wewe hiyo tabia tu, wewe tabia hiyo ya kwako wewe ujirekebishi, wewe uleni, wewe kila mtu akupige wewe, eh?
nakwambia sio Rebecca, sio.
Au,
Kwanza mwenyewe utajiuliza tu kwamba mtu akiolewa ndoa ya kwanza ikaisha, of course hatuwezi kusema ni kawaida, lakini ni kitu ambacho kinatokea, inaisha. Aolewe ndoa ya pili iishe, aolewe ndoa ya tatu, unaweza ukasema kwamba okay, kama yule mtu ana matatizo basi atakuwa na matatizo sana, lakini most of the time mtu ambaye anakuwa ameshapitia hiyo anakuwa anajaribu hii work ili kumoutsmart huyu ambaye alimwacha, lakini cha ajabu utakuta ni kitu labda kile kile anafanyiwa.
Kile kile.
Ulishaonaga hata mtu, ngoja niongee hii point, nimekumbuka. Unaweza ukakuta kama mimi wakati nakuwa hivi, unajua mimi wakati nakuwa nilikuwa vijana wenzangu hawanioni kama sijui ndio nilikuwa nimefunikwa, ila mamangu akawa anasema, alikuwa ananiombea kipindi hicho, anasema ananikava kwa damu ya Yesu ili waharibifu wasinione.
Wasikuone.
Lakini sasa kilichokuwa kinatokea, mimi waliokuwa wanakuja kunitongoza eti ni watu waume za watu, kitu ambacho I dislike, I don't like it. Umeona? Kwa nikawa nashangaa, kwa nini mtu ambaye ni mme wa mtu ndio ananitafuta kwa nini? Umeona? Imeenda imeenda ikafikia no, au hiyo imepita. Nikawa najiuliza, lakini nikawa najiuliza kwamba kwa nini, yani why is it kwa sababu
Ndio hicho nachokisema, yani unakuwa kama una attract the same people.
the same thing?
Yani mtu anaweza kusema the same people, unaweza ukamkuta mtu ana attract watu abusive, emotional abuse, anatoka kwenye emotional abuse hii anaingia kwenye nyingine, anaingia kwenye nyingine.
Exactly. Ehe. Yani exactly. Kwa hiyo ukiangalia panakuwa na alama au panakuwa na something ambayo wewe hujui kwa nini, na sio kama kulikuwa kuna kitu labda nafanya au labda kuna kitu eti nataka kuongea na nani na waume za watu. No, hata mtu mjui, utashangaa mtu anakuja, oh, sijui kwa nini. Kumbe kunakuwa kuna kitu ambacho kinakunini kinakufuata. Sasa mpaka ufike sehemu ujue kwamba hii inatakiwa niifute, hii sio kitu kizuri, kwa jina la Yesu toka wewe. Kama kuna alama yoyote ambayo kila anayekuwa anakuona wa type ile ndio anakufuata. Wapo wengine ambao anaolewa na mtu muhuni leo, anamwacha kwa sababu na watu wanakimbiliaga kwenye huko, ni Wakorintho ile ambayo inasema unaweza ukamwacha mtu kama amecheat kwa dhambi ya uzinzi.
No, Mathayo, Mathayo.
Mathayo, unamwacha mtu kwa dhambi hiyo. Haya, mtu anamwacha mtu, anaona nimemwacha huyu, alikuwa muongo sana, alikuwa anachiti sana, ngoja nitafute mwingine. Unajua, anaweza akatafuta mwingine akapata vile vile all the worst one.
Anapata vile vile. Yeah.
Yeye sio, lakini anayempata ni over. Inaona huyu naye ngoja ni, lakini jamani, pana kitu ambacho kinafanya kwamba umewekewa au umechorwa au umevalishwa ambacho wale wabaya wa type ile wakikuona ndio wanaokufuata.
Pana kitu ndio wanaokufuata.
Alafu unajua hata kidunia, nilikuwa nimemsikia mtu anasema hivi, unajua always sijui kitu fulani kina attract, yani mtu una attract
Na positive attract whatever.
Whatever, lakini it's not. Sisi tunaongelea kitu ambacho ni spiritual, kama kile ambacho Kaini aliwekewa na Mungu kikamprotect.
Ni kiroho.
Je, sisi tumewekewa kitu gani? Kwa hiyo tujue kabisa kwamba Mungu anaweza kuwa ametuwekea kitu ambacho ni kizuri. Ndio utakuta mtu mwingine Rebecca, hauhangaiki sana, Baraka zinakuja, au kila unakokwenda unasaidiwa, au kila unachokigusa kinabarikiwa.
Yeah, kila anapoenda anasaidiwa.
Wengine sasa kwa kutokujua kwamba wewe umewekewa mark ambayo ina attract the best thing or the good things, mtu anaanza kuonea wivu, mtu anaanza kukuchukia. Kumbe hatutakiwi kumwonea mtu wivu, tunatakiwa kumwomba Mungu kwamba kama mimi kwangu hai happen, kuna kitu gani ambacho, kuna mark gani au kuna crown gani niliyovalishwa.
Ambayo inatakiwa kutu.
Umeona?
Na kwa kusema hivyo mimi na insist again kwa sababu najua kuna watu wengi wanaotuangalia ambao ni wazazi. Wazazi nao inabidi tuwaombee watoto wetu kwa sababu mashuleni unakuta sana hivi. Umeshawahi kuandikaga darasani, hata mlivyokuwa shule, mimi najua kuna wanafunzi hata hajaongea mwalimu atamuita, atamchapa, atafanya nini, yaani mtu tu kila mwalimu akija, we we we, yaani ni mtoto anaichukiwa. Kwa hiyo kama na sisi vile vile tuwaombee watoto wetu. Na hii kuzungumzia vazi, kuna mfano mwingine mzuri sana kwenye Biblia ni Yusufu. Biblia inatuambia katika sura ya 37 ya Mwanzo, Yusufu alivyovalishwa lile vazi la baba yake. Vazi lilikuwa zuri, lakini ndo anasema ndugu zake ndo wakazidi kumchukia. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kuwa umevalishwa aidha na Mungu au na watu, lakini hicho kitu ndo kinawafanya watu wakuchukie, wakuchukie.
Yeah. Wakuchukie. Yeah.
Sasa Yusufu alitaka mpaka kumuua bwana, umeona, kwa sababu ya kitu ambacho alikuwa amevalishwa. Kwa hiyo na sisi vile vile, hebu tumwombe Mungu kama kuna kitu chochote ambacho tumevalishwa aidha na wanadamu au na huyo huyo aliyeasi huko mbinguni, hatukumtuma kaasi mwenyewe, kama ameamua tu kutuma majeshi yake atuvalishe, Mungu apate kuliondoa hilo vazi na atuvalishe vazi jeupe lisilo na mawaa, tung'ae.
Shetani. Tukifute. Na tumwambie Mungu pia kama Kaini tu kwa kuomba kwake msamaha akapewa ulinzi.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi kumbe tunaweza tukaenda kwa Mungu tukamwambia Mungu, na sisi tunaomba utuwekee alama ambayo kila tunakopita tupate msaada wa rohoni na wa mwilini pia.
Kwa toba. Yes.
Kila tunakopita tupite kwenye right place ambako labda unajua mara nyingine tunakuwa very selfish. Unaona hapa nilivyoongea nimesema tupite tusaidiwe. Kwa nini tusiseme tupite tusaidie? Obviously ukisema
Ah, both ways, yani tukubalike, kifupi tukubalike. Kwa sababu Joy, unaweza kutaka kumsaidia mtu akakataa kwa sababu you are not even anakuona. Umeshakuonaga unataka kumsaidia mtu anakuambia ah, no no no.
Wengi tu mbona tena nchi hii ambayo wako nini wengi tu. Umeona? Kwa sababu tu mwingine anaona kwa nini? Kwa hiyo wengi, mimi ninachotaka kusema ni kwamba cha ajabu ni kwamba pia Mungu, yani wote tuna, yani kila mtu anatakiwa muombe Mungu.
Yeah.
Kwa sababu pia unaweza ukakuta wewe uko umebarikiwa, ya umeshawekewa alama. Yani kama mimi naambia Mungu asante, mi nakiri tu. Unajua vitu vingine vinatufuata kwa sisi wenyewe, ukiri wetu.
Ukiri wetu.
Eh? Mimi kwa kweli I'm blessed and I'm not ashamed to say that. I'm blessed kwa sababu number one, I know my Jesus. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine na viclaim by force. Mimi naonaga kama kuna watoto wasumbufu huko kwa Mungu, anaweza akawa anajua kama na mimi I don't know, Mungu how he bothered. Lakini kama atasema mtukutu, mimi kuna vitu I don't want, I don't want. Eh? Mungu mimi sitaki tabu za kijingajinga, sitaki. Kama ni vazi mtu kama nivalisha ameliweka la kusumbuka, nalitaka sitaki.
Umeshindwa.
Toa. Kwa hiyo kila ninachokijua, ndio maana jamani tuna insist kwamba kwenye vitu vingine vinavyopita tunasema jua neno litakusaidia, lakini ukishajua neno tunajua kwamba ala, kumbe tunaweza tuka conversate na Mungu tukamwambia Mungu, hiki naomba unipunguzie. Huyo muuaji mwenyewe alisema nipunguzie, kikapunguziwa. Kama sisi hatujafanya hayo mabaya sana hivyo, japokuwa na sisi tunamkoseaga Mungu kila siku, ni kumwambia Mungu naomba unisamehe, lakini ninaomba hiki, ukiniwekea na mimi kitu, niwekea alama ambayo ita attract the best things ili na mimi niwe best kwa wengine.
Yeah. Naomba utusamehe. Amen.
Umeona?
Amen.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho mimi kweli nilikuwa nashangaa, hata yule usema hiyo ya shuleni, mashuleni ni sana, yaani kuna mtu ambaye kila mtu akimwangalia anasema yule mzubo, yaani watu wote wanamuona kama yule ni sijui vipi, kama hajui chochote,
Unakumbuka wale watoto ambao mtu mara kanyang'anywa anachokula, mara ana penseli mtu kamnyang'anya.
hata anapigwa tu bila sababu.
Jamani, yeah.
Umeona? Kwa sababu amewekewa alama ya kuonewa tu, hana sababu.
Kuonewa, yes. Kuna watu ni wamewekewa alama ya uonezi.
Kwa nini? Ya kuonewa tu. Kwa hiyo kama unafikiri kuna vitu ambavyo unaona mbona mimi familia yangu haini accept, mume wangu hani accept, mke wangu hani accept, rafiki zangu hawani accept, au unaowaita marafiki hawakuaccept.
Yeah. Yani mimi I'm doing more for people and I get less out from them.
Saa zingine Nimeshawasikia a lot of people wanao complain hivyo, unajua, nimeshawasikia watu wengi sana, mtu anakupigia na kuambia we bado unatendaga wema, mi sha stop. Kwa nini? Anasema the more I do for people the more they hurt me. Sio mmoja, sio wawili, sio 10, a lot of people. Lakini unaweza kukuta na kweli ukiangalia wale watu unaweza kukuta ni mtu mzuri, lakini unashangaa hata wewe ambaye unamwona huyu ni mzuri sana, kuna vitu hauendi extra mile kumfanyia.
Ni watu wazuri.
Na mi najiuliza why. Kwa hiyo unakuta kuna kitu ambacho amewekewa ambacho kinazuia ile baraka yake au furaha yake. Jamani, hatutaki kuemphasize more kwamba kuna vitu ambavyo tunakuwa tunawekewa spiritually, aidha unawekewa na Mungu ambacho kinakuletea baraka, ulinzi na mambo mengine mazuri au kukubalika, au unavalishwa na shetani kitu ambacho watu wakikuona wanakuonea wivu, wanakutaka kukuumiza, wanakutakia mabaya.
Baraka. Shetani.
Kwa hiyo na hapo ndipo tunaposema tumuombe Mungu afute, aondoe.
Mungu. Amen.
Amen.
Na kwa kumalizia tu tunamalizia kwa kuomba kupitia hiyo Zaburi ya 103 mstari wa 4. Mungu aukomboe uhai wako na kaburi na aitie taji ya fadhili na rehema katika kichwa chako.
Amen. Amen.
Popote utakapoenda ukubalike katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
I receive in Jesus' name.
Basi tunaomba msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mungu awabariki sana, tunawapenda wote.
Love you. Bye.